Kipindi ambacho vita ya pili ya dunia ilikuwa inaelekea katika mwisho wake. Mataifa mawili pamoja na Umoja wa Nchi za Kikomunisti USSR uliweka mkutano wa kihistoria, mkutano maalum ambao ulikuwa na lengo la kuirejesha ama kuisimamisha ile Ulaya ambayo ilikuwa imeharibiwa vibaya na vita ya pili ya dunia. Cha ajabu tu ni kwamba yale makusudio ama malengo ya kuwepo kwa mkutano huo hayakutimia na badala yake ukapelekea ama ikasababisha mgawanyiko mkubwa wa dunia. Dunia ikaja kugawanyika katika pande mbili, pande ambazo zina sapoti mfumo wa kibepari na zile pande ambazo zina sapoti mfumo wa kikomunisti. Wawakilishi katika mkutano huo alikuwa ni Rais mstaafu wa Marekani Franklin Roosevelt, Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Winston Churchill pamoja na kiongozi wa Umoja wa Nchi za Kikomunisti aliyefahamika kwa jina la Joseph Stalin. Nchi za kibepari zilikuwa chini ya uongozi wa Marekani na zile nchi ambazo zilifuata mfumo wa kikomunisti zilikuwa chini ya umoja huo wa USSR. Miaka 4 baada ya vita kuisha, mgawanyiko huo ukazidi maradufu, ambapo mataifa 12 yaliungana na kuunda umoja uliofahamika kama NATO ama kwa kirefu North Atlantic Treaty Organization. Kwa upande wa pili, upande ambao unasapoti mfumo wa kikomunisti chini ya USSR, ziliungana nchi nane ambazo walifahamika kama Warsaw Pact. Kutokana na kuwepo kwa hali hiyo ya kidunia, ilipelekea kuzuka ama kutokea kwa vita baridi duniani, vita ambayo ilihusisha mvutano wa kisiasa, kugombania mipaka pamoja na utawala ama umiliki wa nchi nyingi hapa duniani. Vita hii ilidumu kwa takribani miongo 10 na hadi kufikia mwaka 1990 ilikuwa ni kipindi ambacho mvutano ama mapigano haya ya chini chini kwa chini yalifikia kikomo chake. Mwaka 1961 hivi ndivyo mgawanyiko wa dunia ulionekana. Nchi zaidi ya 40 kwenye kambi ya Marekani, kambi ambayo ilisapoti mfumo wa kibepari, na nchi zaidi ya 50 kwenye kambi ya USSR, na hii ni kambi ambayo ilisapoti mfumo wa kikomunisti, lakini pia zaidi ya nchi 20 ambazo zilikuwa hazipo pande yoyote. Miaka michache iliyofuatia tunashuhudia upinzani mkubwa baina ya pande hizi mbili unazidi maradufu, ambapo viongozi wa kambi hizi mbili tofauti wanaanza kuwekeana mbinu tofauti tofauti ambazo lengo lake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kuuangusha upande mwingine wa pili, na kikubwa kabisa ilikuwa ni kuwin ama kuweza kuwa na umiliki wa maeneo mengi zaidi duniani kuliko upande mwingine. Moja kati ya mbinu ambazo zilitumika na viongozi hawa ilikuwa ni pamoja na ile ya rais wa Marekani Harry Truman ambayo ilifahamika kwa jina la The Policy of Containment. Hii ilikuwa inahusisha pamoja na mambo mengine kuzisapoti nchi mbalimbali katika nyanja za kisiasa, lakini pia nyanja za kivita, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kudidimiza ama kukandamiza chini mfumo wa nchi kutawaliwa katika misingi ya kikomunisti. Kama ambavyo nimekwisha kujuza hapo awali kwamba kambi hizi mbili, kambi ya kibepari chini ya Marekani na kambi ya kikomunisti chini ya USSR, hazikuwahi kupigana vita ya moja kwa moja, bali zilitumia nchi nyingine ambazo zilichochewa vita chini ya kambi hizi mbili tofauti, na mwisho wa siku ilikuwa ni kwa lengo la kudidimiza upande mwingine. Kwa hiyo hakukuwa na vita yoyote ya direct ambayo ilipigana baina ya pande hizi mbili. Mfano wa vita mbalimbali ambazo zilitokea na ilikuwa ni sababu kubwa ya kuwepo kwa mvutano wakati ya hizi pande mbili ilikuwa ni vita ya Korea ambayo ilitokea mwaka 1950, vita ya Vietnam ambayo ilitokea mwaka 1955, mgogoro wa Kongo ambao ulitokea mwaka 1960, vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Cambodia ya mwaka 1967, lakini pia vita ya Afghanistan ambayo hiyo ilikuwa ni mwaka 1979. Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani ambavyo pande hizi mbili, pande ya kikomunisti chini ya USSR na pande ya kibepari chini ya Marekani, waliweza kusababisha vita zote hizi katika nchi tofauti tofauti. Sababu ya kwanza, Walitumia mbinu ya kuweka viongozi ambao wao walikuwa wakifanya kazi kwa maslahi ya kambi hizo mbili tofauti. Kwa hiyo wanakuwepo viongozi wa nchi mbalimbali katika nchi hizo ambazo vita zinatokea, na viongozi hao wanakuwa ni wao ambao wanakuwa wanafanya kazi chini ya kambi hizo. Lakini pia machafuko ya kutengenezwa, yani inatengenezwa vita mbalimbali ambazo zinakuwa zimekuwa zikiwa planned na mchezo mzima unakuwa unachezwa na kambi hizo mbili tofauti. Lakini kumbuka kuwa lengo kubwa la kuwepo kwa yote haya ilikuwa ni kusababisha ama kuendelea kuvunja ama kuporomosha misingi ya upande wa pili, kwa maana ya kwamba pande ya kikomunisti chini ya USSR ilikuwa inaendelea kuangusha tawala za kibepari, lakini pande za kibepari chini ya Marekani zilikuwa zinaendelea kushusha ama kuporomosha pande ambao ama nchi ambazo zilikuwa zikitawaliwa kwa mfumo wa kikomunisti. Vita baridi ama vita chini kwa chini baina ya kambi hizi mbili tofauti, kambi ya kibepari ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Marekani na kambi ya kikomunisti ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa USSR, ilifikia mwisho kwa kudumu kwa takriban miongo minne, ambapo ilipofikia mwaka 1991 USSR ambayo ulikuwa ni umoja wa nchi ambazo zilikuwa zikisapoti misingi ya uongozi wa mataifa kwa mfumo wa kikomunisti ulianguka rasmi. Hivi tunavyozungumza sasa ni kama historia inajirudia kwa mara ya pili. Vita kati ya Ukraine na Russia.